Pasipo kupoteza muda, awali ya yote, kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameruhusu siku ya leo tuweze kukutana hapa baada ya kile kinachoitwa uchafuzi wa tarehe 27 mwezi Novemba. Bahati nzuri wengi tumekuwa tuko salama. Katibu wangu wa mkoa alipata itrafu baada ya kupigana kufanya mapambano makubwa sana na jeshi la polisi na watendaji, na alitengua mkono wake, lakini naona leo yuko vizuri. Ndugu zangu, jana tumeangazia mambo makuu mawili na hayo ndiyo nilipenda nijikite huku. Licha ya kuwa chama chetu kimezungumza na Watanzania, mwenyekiti wetu Freeman Mbowe amezungumza na Watanzania kupitia maazimio ya kamati kuu yaliyotolewa tarehe 10, lakini hata hivyo ndani ya uchaguzi huu kuna mambo mengi sana ambayo Watanzania wanapaswa kuyafahamu, na kiumuhimu sana tulipokuwa tunapitia hizi taarifa za kiuchaguzi huwa tunaangalia kuna taarifa za ndani sisi kama chama, lakini baadaye kuna mambo ya nje ambayo yanawahusu Watanzania wote. Ni muhimu kila mmoja akayafahamu ili ajue wapi taifa letu linakwenda. Lakini kabla sijaenda kugusa, kipekee sana ninawapongeza wagombea wangu wote walioshiriki uchaguzi huu, kwa maana wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa mitaa pamoja na wajumbe ambao walijitokeza mstari wa mbele kuhakikisha wanasimamisha bendera za chama chetu na Chadema inakwenda kusimama. Niwapongeze wote, nyinyi ni washindi. Ninafahamu kuingia kwenye uchaguzi si rahisi katika taifa letu la Tanzania, unakuwa umeingia kwenye vita. Viongozi tumeona kwamba namna ambavyo watu wamekata tamaa, wanatishwa. Chama cha Mapinduzi kilikuwa kinanunua wagombea, wengine kinawatisha ili tu wasishiriki uchaguzi, na baadhi ya maeneo kuna wagombea wetu walijitoa kwa sababu ya vitisho. Kwa hiyo ninawapongeza wale ambao walikisimamia chama mpaka dakika za mwisho kuhakikisha wanapambana kwa jasho na damu ili kupeperusha bendera ya Chadema ambacho ndiyo chama tumaini pekee la Watanzania. Kwa hiyo ninawapongeza wote ambao walishiriki uchaguzi huu. Lakini ndugu zangu, pamoja na mambo yote, kumekuwa kuna vitendo vingi sana vya kiuni ambavyo vilifanyika siku ya tarehe 27 ambayo ilikuwa ni siku ya uchaguzi. Moja ya vitendo vya kihuni vilivyofanyika ilikuwa jeshi la polisi walikuwa wanaondoka na matokeo, wanachukua maboksi ya kula. Wakishaona kula za Chadema zinahesabiwa zimekuwa ni nyingi, wanachukua ile maboksi, wanaharibu mchakato. Silaha za moto zilipigwa juu na kuondoka na hayo maboksi. Mfano, nina takwimu za Kyela. Kyela tuna maeneo ya kata ya Ipinda, Ipinda juu, Ipinda kati, huku kote maboksi ya kula yalichukuliwa pasipo kuhesabiwa vizuri. Baada ya kuona Chadema kwa ile pressure Chadema inaendelea kuhesabu kula nyingi, polisi walipiga silaha za moto juu na kuchukua maboksi na kukimbia nayo kupakia kwenye gari, wakidai wanakwenda kuhesabia kula hizo halmashauri. Jambo hili ndipo ambalo linaonyesha kwamba uchaguzi ndani ya taifa letu imekuwa ni vita, sio amani tena. Mpaka dakika hii kuna maeneo ambayo hadi sasa hivi hayajatangazwa, wamekaa kimya kwa sababu hawajui watatangaza vipi au matokeo, maana polisi walibeba maboksi ya kula. Lakini pia eneo jingine lilikuwa ni Busale huko huko Kyela, nako pia polisi walikimbia na maboksi. Hii ni baadhi ya mifano, lakini siwezi kusema taarifa zote. Hii ni baadhi ya mifano na ndagusagusa kwa umuhimu. Mbeya mjini hapa kuna mitaa ambayo Chadema ilishinda kabisa. Ilishinda kabisa na tumemaliza kuhesabu kula vizuri. Kwa mfano mtaa wa Mapambano. Mtaa wa Mapambano, kati ya wapiga kura 304 waliopiga kura siku hiyo, CCM walipata kura 2, Chadema tulipata kura 302. Lakini cha ajabu ni kwamba akatangazwa mtu wa Chama cha Mapinduzi hapa Mbeya mjini, mtaa wa Mapambano. Lakini pia kuna mtaa wa Tonya huko kata ya Ilomba. Pale Tonya CCM walipata kura 586, lakini mgombea wetu wa Chadema alipata kura 806. Cha ajabu, haya majambazi ya kisiasa yakamtangaza mgombea wa Chama cha Mapinduzi kuwa ndio mshindi wa mtaa wa Tonya, na mgombea wa Chadema akakimbizwa pale mahali pale, maana polisi walikuwa ni wengi sana.
Lakini pia kuna mtu mmoja nilimsikia anazungumza kwamba eti Chaumma ndio chama kikuu cha upinzani hapa Mbeya. Ni mambo ya hovyo sana. Huko alikokuwa anasema ambako Chaumma wameshinda mtaa, huo mtaa ndugu zangu alishinda mtu wa Chadema, na baada ya mtu wa CCM kuwa na hofu walimtangaza wao mara ya kwanza huyo mtu wa CCM. Baadaye walivyoona hapa ni mambo ya aibu, wakabidi zile kula sasa za mtu wa Chadema wampe mtu wa Chaumma. Hicho kitongoji, huo mtaa wamempa Chaumma mpaka sasa. Lakini ukweli ni kwamba aliyeshinda alikuwa ni mtu wa Chadema. Pia kuna maeneo baadhi ambayo yalifanyika uhuni pia wa kushangaza sana. Kwa mfano Mbeya vijijini, jimbo la Mbeya vijijini, nikiangazia kijiji cha Ikumbi, hapa walibandika matokeo, mgombea wa Chadema ameshinda. Asubuhi afisa mtendaji akaenda kubadilisha yale matokeo kwamba alikosea na kubandika kwamba aliyeshinda ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi, na huyo ndio ambaye walikwenda kumwapisha. Sasa unaweza ukaona namna ambavyo Chama cha Mapinduzi na serikali ya CCM wamekuwa ni waoga, hawawezi tena kuruhusu uchaguzi ufanyike, wanaogopa, na huu wanafanya ni ujambazi kabisa wa kisiasa wa kuwaibia watu maamuzi yao. Hata kusimama mbele ya kamera wanasherekea ushindi, ushindi ambao wanajua hakuna ushindi, ni uhuni mkubwa sana ambao kama taifa tunaletewa, na hii wanalipelekea taifa kuwa na laana, maana viongozi waliopo madarakani hawajachaguliwa, wanalazimisha hawa watu. Kwa hiyo hii inapelekea wananchi kushusha mori ya uchaguzi, na mfano mzuri tumeona katika uchaguzi huu namna ambavyo zoezi la uandikishaji lilianza na namna ambavyo zoezi la upigaji kura limeenda. Kwa mfano mimi nilikuwa ninasimamia kituo kimoja ndani ya mamlaka ya mji mdogo Makongolosi. Kile kituo cha Itumbi, kitongoji cha Itumbi, waliandikishwa watu 2952. Hao ndio waliojiandikisha. Lakini watu waliokwenda kupiga kura ni watu 600. Sasa unaweza ukajiuliza, mnaandikisha watu 2900 wanapiga kura watu 600, watu 2300 wamesusa. Na sio maeneo hayo tu, kuna maeneo mengi. Kuna kitongoji na jirani hapo walijiandikisha watu 1700 wakaenda kupiga kura watu 300, kitongoji cha Kisimani huko huko mamlaka ya mji mdogo Makongolosi, kata ya Matundasi. Sasa hii nimefanya tathmini, ni mkoa wetu mzima hali ndivyo ilivyokuwa. Na si tu mkoa wa Mbeya, ni nchi nzima, kwa sababu ninawasiliana na wenye viti wenzangu wa mikoa, ni nchi nzima Watanzania wanasusa uchaguzi. Watanzania wanaposusa uchaguzi ni kwa sababu wana hofu, wanajua hata tukienda kupiga kura CCM watajitangaza wao. Mfumo huu aliouanzisha mwenda zake Magufuli unaligharimu taifa mpaka sasa. Watu wanaongozwa na watu ambao hawajawachagua. Hii kitu ndugu zangu hakikubaliki, hakikubaliki kabisa na hakivumiliki. Na bahati nzuri kamati kuu ya chama chetu imezungumza mambo mengi sana ambayo tutakwenda kuyaangazia hapo baadaye na tutatoa msimamo kama mkoa. Lakini nataka niseme kwamba Watanzania wanapokosa morali ya kwenda kuchagua viongozi wao wenyewe, tafsiri yake tunapaswa kujitathmini. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inapaswa kujitathmini yenyewe. Mambo wanayofanya ni aibu. Kama Watanzania hawaendi kupiga kura alafu wanakuwa na kiongozi ametangazwa, mtaa au kitongoji kina wakazi 4000, walioenda kupiga kura ni 300, huyu mwenyekiti anapata wapi baraka za kuongoza? Ashumu tu hata kama ni mwenyekiti wetu kwa mfano wa Chadema, watu wamesusa, wameenda watu 300, huyo mwenyekiti anakuwa na baraka? Maana yake serikali jitathmini, iache wizi wa uchaguzi. Lazima uchaguzi uwe huru na haki ili watu wamchague kiongozi wanayempenda. Tunajua kuna madhara mengi sana kiongozi ambaye hajachaguliwa na wananchi kuwasimamia wananchi. Kwanza, wananchi hawapati haki zao, hilo lazima tufahamu, maana mtu ambaye amewekwa sio yule aliyemtaka. Lakini pia yule mtu hawezi kuwa muwazi kwa wale wananchi, maana anajua kabisa hajachaguliwa, hawezi kuitisha mikutano ya hadhara, hawezi kusimamia haki za wananchi. Na kazi kubwa ya mwenyekiti, ndugu zangu, mwenyekiti ni msimamizi wa shughuli za maendeleo, lakini jukumu lake kubwa ni kutetea haki za watu. Sasa hawa watu wanaowekwa na chama hawachaguliwi na watu, watapata wapi nguvu ya kutetea haki za wananchi? Watapata wapi uchungu wa kutetea haki za wananchi?
Hawawezi tena kuwa wazalendo kwa sababu hawajapitia katika mchakato wa kuchaguliwa kihalali. Kwa hiyo hapa tunaomba Chama cha Mapinduzi kijitafakari, kama hakiwezi tena kuingia kwenye uchaguzi, hakuna sababu ya kujiita chama tawala. Nchi hii tunajua imewashinda CCM, hawana tena uhalali wa kuongoza nchi hii, hawakubaliki, na ndio maana wanaiba uchaguzi. Na nimekuwa nikisema siku zote, mimi siwezi kusema kwamba eti tuna mbunge mahali popote hapa, maana wabunge nao waliiba mchakato wa uchaguzi, nao ni majizi wa uchaguzi, madiwani wa CCM ni majizi wa uchaguzi, hakuna ambaye alishinda kiuhalali, na hata hao wenye viti wajuzi wote pia ni wezi wa uchaguzi. Sasa kama tunakuwa tuna viongozi ambao wanaiba uchaguzi, wana uhalali gani wa kulinda rasilimali zetu, wa kulinda na kusimamia maisha yetu? Kwa hiyo lazima Chama cha Mapinduzi kijitafakari. Sisi kama Chadema hatuwezi kukata tamaa, tutaendelea kupambana kama ambavyo tulishiriki uchaguzi huu, na hata vitongoji ambavyo vijiji na vitongoji tulivyotangazwa mkoa wa Mbeya kulikuwa kuna vita kubwa sana. Ni maeneo ambayo wanachama walisimama, maeneo ambayo tumeshinda, walipigana wakapambana, ndio hawa jamaa wakaona hapa imekuwa ngumu, lazima tuachie, tuwaruhusu Chadema watangazwe. Lakini maeneo ambayo yalikuwa na watu wachache nje ndio yale maeneo ambayo tumeshinda. Nilikuwa natoa takwimu kama hapa za Mbeya mjini tumeshinda, lakini hatujatangazwa kwa sababu kulikuwa hakuna pressure ya watu. Sasa inakuwa ni uchaguzi gani? Sisi kila uchaguzi tu tunajiandaa, tunashika visu na mawe ndio tutangazwe. Kwa hiyo kama taifa tunakokwenda ni hatari sana na ni kubaya. Tunaendelea kujipanga na kufuata utaratibu wa chama chetu, nini kinasema kuelekea kwenye uchaguzi ujao. Lakini kamati kuu ya Chadema imetoa maazimio mengi sana. Imetoa maazimio kama 10. Sisi kama Chadema mkoa wa Mbeya tunaungana na chama chetu kukubaliana kabisa kwamba kulikuwa hakuna uchaguzi, lakini sisi mkoa wa Mbeya tukasema tutatoa msisitizo kwenye baadhi ya maeneo. Kwa mfano, eneo namba 7 tumesema kwa kuwa wananchi wanafahamu viongozi waliotangazwa hawakushinda kihalali katika yale maeneo yote ambayo kulikuwa kuna uchaguzi, hawakushinda kihalali, wananchi wa maeneo hayo wasitoe ushirikiano wa aina yoyote kwa hao wenye viti waliopita, waliotangazwa. Hakuna kutoa ushirikiano wa aina yoyote ile. Na tunataka wenye viti wetu wa Chadema ambao walisimama, hao wataendelea kuwasaidia wananchi kuratibu shughuli zao wananchi na kuwasimamia katika mambo yao yote. Kwa hiyo sisi hatutazitambua zile serikali zilizopitishwa na kutangazwa kwa njia isiyo ya halali, tutazikataa, na tunatoa wito kwa Watanzania wa maeneo hayo wote, hakikisheni amuwapi sapota ya aina yoyote. Hakuna kwenda kwenye mkutano, hakuna kutekeleza maagizo ya mwenyekiti huyo aliyepita kwa kuiba kula za wananchi, huyo hana uhalali wa kuwaongoza. Kwa hiyo ili ninaomba hatutalifanyia mzaa, na tuko tayari kupambana, tuko tayari kulipa gharama. Tunajua lina gharama kwa wananchi wetu, lakini tutahakikisha hatuwapi uhalali ili na wao wakiweza waondoke kwenye hizo ofisi za umma, kusiwe kuna mwenyekiti. Lakini jambo jingine, uchaguzi huu unaumiza sana Watanzania. Kama ambavyo nimesema kwamba ndugu zetu wengi sana wamekata tamaa ya kushiriki uchaguzi. Wamekata tamaa ya kushiriki uchaguzi kwa sababu ya mambo ya kihuni yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi nitakazia namba 8 ya yale maagizo ya kamati kuu ambayo inasema hatuwezi kushiriki tena uchaguzi bila ya kuwa na tume huru ya uchaguzi, na uchaguzi wa serikali za mitaa haupaswi tena kusimamiwa na TAMISEMI. Maana hawa TAMISEMI ndio ambao wanaratibu huu wizi, ndio ambao wameajiri mfumo mzima wa watumishi mpaka chini. Kwa hiyo hakuna mtumishi ambaye hawezi atapuuza maagizo ya bosi wake. Kwa mfano, nilienda kituo kimoja nikakuta wale wasimamizi wa uchaguzi wanaoapishwa, mmoja ni kada wa Chama cha Mapinduzi, ni mwalimu wa sekondari lakini ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Bahati nzuri ninamfahamu na nimeshamuona mara kadhaa kwenye mikutano ya CCM. Tukaenda kwa mkurugenzi, Wa halmashauri akamuondoa yule mtu. Sasa unaweza ukaona uhuni kama huu unafanywa maeneo mangapi na maeneo ambayo viongozi hawafiki. Uhuni huu unapofanywa, maana yake wizi unaendelea kuhalalishwa. Kwa hiyo tunataka uchaguzi wowote ule, TAMISEMI wamepoteza uhalali wa kusimamia uchaguzi, na chama chetu kimetoa msimamo wake kwamba tutaenda kwenye uchaguzi ambao TAMISEMI itasimamia tena. Tunataka tume huru ya uchaguzi ndiyo isimamie huu uchaguzi. Kwa hiyo kamati kuu imetuagiza tutaendelea kuhakikisha tunaendelea kudai madai ya katiba mpya ambayo katiba mpya itatupelekea kupata tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo hatutakubali kuingia kwenye uchaguzi ambao hauwezi kuwa huru na haki, na tukumbuke kwamba mwakani tuna uchaguzi mkuu. Kwa hiyo wakati tunaendelea kujiandaa na uchaguzi mkuu, kwa namna yoyote ile tusikubali tena kurudishwa kwenye uchaguzi tukiwa tuna hali ile. Kwa hiyo sisi kama chama tumeendelea kujipanga na kujiandaa na mambo yote hayo kuelekea kwenye uchaguzi wa mwakani, kwamba tusiyarudie haya makosa. Aidha tuamue kuuacha huu uchaguzi hawa mabwana wakae wenyewe, au aidha tutumie mbinu badala. Na hapa kwa sababu kamati kuu imeagiza, niwaombe sana wadau wote wa siasa, ni wakati wa kuungana, viongozi wa dini, taasisi mbalimbali za kiraia, tuungane kwa pamoja. Athari za uchaguzi haziiathiri Chadema peke yake. Athari za uchaguzi zinaathiri maisha ya Watanzania wote kwa ujumla. Uwe mwandishi wa habari, uwe mtumishi wa serikali, uwe nani, maamuzi ya hovyo kwenye uchaguzi yatakugharimu tu, kwa sababu uchaguzi wa serikali za mtaa kwa mfano, huu ndio unaanzisha mzizi wa chini wa maendeleo. Kwa kama hatuwezi kupata watu smart ambao wamechaguliwa na watu kihalali, maana yake tunaongozwa na mabogas kuanzia chini. Utapata madhara kwenye mtaa wako, hautapata barabara, kero ndogo ndogo za kwenye mtaa wako zitaendelea kuwepo na kila mmoja atapata madhara. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu viongozi wa dini, taasisi zote, tuungane, tukemee vitendo hivi ambavyo vinafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi kama Chadema mkoa wa Mbeya tunaunga mkono maazimio ya kamati kuu ya chama chetu na kwamba tutaendelea kutekeleza, na tunaomba watu wote tuyachukue kama ni maazimio ambayo yanapaswa taifa hili la Watanzania wote wajulishwe, na tukikubaliana na kile ambacho kamati kuu ya Chadema imesema. Nianze na swali la Komba wa Big Star ambaye ameuliza kwamba kwa sababu tumesema kwenye maeneo ambayo uhuni ulifanyika tusiwatambue hao viongozi, wananchi watapata vipi huduma? Ni kwamba kuendelea kupewa huduma na hao watu ambao hawakuchaguliwa na huku wakijua hawakuchaguliwa ni kuendelea kuwapa kiburi cha kuendelea kuiba uchaguzi. Tunavyowataka wananchi wawanyime ushirikiano, tunajua kuna kazia kadhaa watazipata wananchi, lakini wanatakiwa watumie akili za ziada katika kuwafikishia message ya watu ili waondoke kwenye ofisi za umma, ili maeneo hayo kusiwe kuna viongozi. Kuna maeneo Njombe wanafanya vizuri sana. Sasa hapa sitaki kuambia watu wafanye nini, lakini watu watabidi wachanganye na akili zao za kichwani ili huyo mwenyekiti naye pia hapo ofisini pasikalike, wahakikishe anaondoka kwenye ofisi ya umma, maana hana baraka. Kwa hiyo wasitoe ushirikiano kwa maana ya kwamba kwa lolote lile, ili yeye sasa akose uhalali wa kukaa ofisini kuwatumikia hao wananchi akijua kwamba hakuchaguliwa nao. Kwa hiyo baadaye mwafaka utapatikana kwa kumleta mtu ambaye atatoa huduma hizo. Kwani mwenyekiti kipindi cha wenye viti waliposimamishwa, waliokuwa wanasimamia ofisi hizo za mitaa walikuwa ni wakina nani? Si kuna watu walikuwa pale ofisini na mihuri ilikuwepo. Kwa hiyo huduma zitaendelea kutolewa. Kwa wao wananchi wasikubali, watumie akili za kichwani vizuri, wazichanganye, watajua namna ya kufanya ili kumnyima huyo mwenyekiti ushirikiano asiweze kutawala mahali hapo. Lakini pia tunasema mara nyingi kwamba tushiriki uchaguzi. Safari tumesema sio tu kushiriki uchaguzi, kutakuwa hakuna uchaguzi. Yaani hatutakubali uchaguzi ufanyike. Sio kwamba tunasusa, yaani uchaguzi ukiitishwa ambao hatujapata mwafaka wa kuwa na tume huru ya uchaguzi, huo uchaguzi hautafanyika kabisa. Hatutakubali uchaguzi ufanyike bila kubadilisha madai au matakwa ya sisi kama cha siasa ambao ni wadau wa uchaguzi. Maana kuna vyama ambavyo Vipo tu kama wapambe wa Chama cha Mapinduzi. Kila kitu utasikia wanasema kiko sawa, kiko sawa. Hivi vyama haviwezi hata kusimamisha wagombea. Sasa sisi kama Chadema ambao ni wadau wakubwa wa uchaguzi, tunapolalamika kila siku na madai yetu hayatekelezwi, tunasema safari kutakuwa hakuna nini kushiriki uchaguzi. Tutaona hayo mambo yao mengine watafanyia wapi, lakini hatutakubali kwenda kwenye uchaguzi ambao tunaona kabisa una viashiria vya kuiba uchaguzi. Hakuna mabadiliko ya sheria, hakuna mabadiliko ya madai yetu tuliyoyapeleka kama chama. Huo uchaguzi hautafanyika, si tu kushiriki. Na uhitaji wa tume huru bado uko pale pale. Tumesema tunaendelea kuhitaji tume huru, tunaendelea kupaza sauti kwa sababu tunafahamu bila kuwa na tume huru ya uchaguzi hatuwezi kuwa na uchaguzi ambao utakuwa ni huru na haki. Kwa hiyo bila kuwa na tume huru ya uchaguzi hakuna uchaguzi. Kwa hiyo tume huru litaendelea kuwa ni dai letu la msingi, hatuwezi kuliacha, kama ambavyo chama kimeendelea kudai miaka 30 iliyopita mpaka leo. Tume huru ya uchaguzi litaendelea kuwa ni dai letu la msingi sana.